Mpenzi mtazamaji wa The Title, karibu sana, lakini pia endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment.
Julikana kama mwanzo Ngoma. Dickson Job
Kitendo ambacho si cha kiungwana kimeendelea kutendeka tena mkoani Morogoro, na mara ya kwanza kitendo hiki kilitendeka pale Dar es Salaam siku ya Wananchi, nazungumzia siku ya kijani na manjano.
Nuziri Mzizima Makame Auzuri Daudi Dickson Job kumradhi, Makapu
Sasa baadhi ya watu ambao walihudhuria pale walishuhudia mshabiki wa Simba Sports Club kuchaniwa jezi yake na kupigwa.
ametumiziwa Kibwana Chanongo
Sasa kitendo hiki kimejirudia tena Morogoro. Kulikuwa na mechi kati ya Mtibwa Sugar na timu ya Yanga.
Ile ya
Sasa washabiki wa Yanga tena wamempiga tena mshabiki wa Simba ambaye alivalia jezi ya Simba na kumchania jezi zao na kuwapiga vibaya sana.
uongozi timu ya Mtibwa Sugar
Sasa baadhi ya watu katika tukio la kwanza ile pale Yanga Day au siku ya Yanga waliongea kama Maulidi Baraka wa Kitenge na baadhi ya watu wengi wakaongea. Sasa siku ya leo imetokea tena, lakini pia tunaangalia msemaji wa timu ya Simba Sports Club Haji Manara ameongea na amefunguka mazito baada ya kitendo hiki kutokea, na kuna maneno ambayo yamezungumzwa baadhi ya wale washabiki ambao wanajielewa wa timu ya Yanga, lakini pia mashabiki pia wamezungumza yao, lakini pia Haji Manara aliongea haya: mategemeo yenu ni kuona TFF inachukua hatua stahiki kwa hivi vitendo vinavyoendelea kufanywa na baadhi ya washabiki wa Yanga.
Zaidi ya kusukumiza tu kwenye nyavu.
Pia tunatarajia kuona jeshi letu imara la polisi mkoani Morogoro linasema kitu kuhusu baadhi ya vijana wanaoacha doa kubwa katika amani na usalama kwenye viwanja vya soka nchini.
Mapema mapema. Dickson Job Nzuri Makame Dickson Daudi Dickson Job kumradhi, Makapu
Lakini nawasihi wanasimba, msilipe kisasi na muendelee kuhubiri na kutenda yaliyo mema viwanjani.
ametumiziwa Kibwana
Endeleeni kufurahia burudani viwanjani, mengine tuachie TFF na polisi kwa hatua zao kwa mujibu wa sheria zilizopo. Simba ni klabu ya watu wastaarabu na kamwe tusishiriki hata kwa bahati mbaya mambo ya hovyo hovyo kama haya. Haya ameongea Haji Manara, na hili ni tukio la pili ambalo limefanyika kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga kuwapiga baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club. Sasa lakini pia Yanga nao siku ya leo wametoa tamko kuhusu ili tendo ambalo limetokea siku ya leo. Sasa Yanga walikuwa na yapi ya kuyaongea, na tunajua kwamba hii ndio klabu ambayo ilikuwa imehusishwa moja kwa moja mashabiki wao kufanya fujo au kuwafanyia fujo baadhi ya mashabiki ambao wamevalia jezi ya Simba pale mkoani Morogoro, uwanja wa Jamhuri. Yanga wametoa taarifa, wameandika taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unasikitika na unasikitishwa kwa kitendo kisicho cha kiungwana kilichofanywa na baadhi ya mashabiki cha kuwapiga na kuwafanyia vurugu mashabiki wa Simba waliofika kwenye uwanja wa Jamhuri jana tarehe 27 mwezi wa 9 2020 kushuhudia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar au Mtibwa Sugar. Pamoja na kusikitishwa, pia uongozi unalaani vikali tabia hiyo inayoijengea na inajengeka uvunjifu wa amani katika soka na kuviomba vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza na hatimaye kuwachukulia hatua za kisheria wale wote waliobainika kuhusika na vitendo hivyo. Yanga tunaamini mpira ni furaha, sio uadui, na pia tunakumbuka mashabiki wetu kwamba upinzani wetu na Simba unatokana na utani wa jadi na sivyo uhasama. Aidha, viongozi wa Yanga unawashukuru sana wanachama, wapenzi na mashabiki wa Morogoro na maeneo mengine waliojitokeza kuiunga mkono timu yao na kufanikisha kupata ushindi katika mchezo ambao umetokea. Lakini pia kitendo kama hichi sio kitendo cha kiungwana kilichofanywa na baadhi ya mashabiki ambao hawajielewi wa Yanga. Na nilimwona baadhi ya mashabiki mmoja alifungua mazetu akasema kwamba mchezo mzuri, lakini pia baadhi ya watu wana mambo ya kishamba ambayo wameyafanya. Sasa wewe una maoni gani kupitia hilo tukio? Dondosha komenti yako kupitia hapa hapa The Title Sports. Endelea kuwa pamoja na sisi na kupata habari zetu.